Karibu tena kwenye awamu ya pili makala Jamii Yetu, ambapo leo tunaangazia jinsi jamii ya Maasai na Luhya wanavyowapa wanao majina. Huyu hapa ni Reverend Hudson Nyando kutoka jamii ya Luhya. Jamii ambako umezaliwa pia wanampa mtoto jina kulingana sifa ya mtu fulani.
Kabisa. Hawawezi kuita, wanamuita mtu kulingana na sifa, ama wanaweza kumuita mtu kulingana alipozaliwa. Alizaliwa mtu mnene ama alizaliwa mtu mdogo. Kama kwa mfano, kunao wale ambao wanaitwa jina Kageha. Kageha inamaanisha ni mtu mdogo.
Alizaliwa mtoto mdogo kadogo, kamwili kadogo.
Alizaliwa kamwili kadogo. Haya, kunao wale ambao wanataja majina kama kwa mfano kuna jina ambalo hasa katika tamaduni yangu utamkuta mtoto anaitwa Vuguza. Vuguza katika lugha hiyo ni mbegu.
Aha.
Sasa mtoto akaitwa jina kama hilo.
Mbona aitwe mbegu? Alizaliwa wakati wa kupanda ama ni nini?
Alizaliwa mazingira hayo ya kupandwa.
Oh.
Na lakini haswa wale ambao wanaenenda na mazingira hayo sana ni kabila la Waluhya ambao ni wa kutoka kama kwa mfano Wabukusu.
Oh.
Wabukusu nao wanataja majina ya mtoto kulingana na hali ya anga. Kama kwa mfano mtoto akizaliwa wakati wa masika, wakati wa mvua, anapewa jina Wafula. Akizaliwa wakati wa kiangazi anaitwa Simiyu. Simiyu ni jina la mwanamume, na lakini akiwa msichana anaitwa Nasimiyu.
Mwana msichana. Umeniambia unaitwa nani jina lako la Kimasai?
Naitwa Kiping'oto Lesena.
Kiping'oto Olesena.
Ndio.
Hiyo jina kwa nini ulipewa? Na lina maana gani?
Hii jina langu kupatiwa hiyo jina nililelewa, nilikuwa mkubwa nikisikia tu nikiitwa hivyo, nikasikia ate kuna mzee wa familia, hata saizi sikumbuki ilikuwa familia gani. Saizi hata kwa hii maboma yote sijui kama tuko watano tukiwa na hiyo jina, na sisi wote ni wazee. Hata kuna mzee kabisa kuniliko anaitwa hiyo jina langu, na sijui hiyo jina iko na maana gani,
Kwa nini usiulize wazazi ili jina mmeniita lina maana gani? Kama mimi niliuliza wazazi wangu, ili jina mmeniita Enael linamaanisha nini? Hukuwaifikiria kitu kama hiyo kuuliza wazazi wako wakwambie? Ama unatosheka tu wameniita, ama kama mtoto huna haki?
sijawahi. Niliuliza akasema ni mzee fulani alikuwa anaitwa hivyo, alikuwa tajiri, ndio tukaita wewe hiyo jina. Wakanipatia hiyo jina kwa sababu ya huyo mzee alikuwa tajiri na tena ni mzee mpole.
Aha. Wewe una watoto, Mungu amekubariki kwa watoto.
Niko na watoto.
Aya, hebu niambie mtoto wako wa kwanza ulimuita nani na kwa nini?
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Mashipe, na ni mama yangu ndiye alimpatia hiyo jina, akasema mama yake alikuwa anaitwa Mashipe. Mtoto wangu wa kwanza. Kijana, kuna mzee wa familia yetu alikuwa anaitwa Kosao, akaita hivyo. Kijana mwingine, kuna familia ya kutoka pandia Naikara, kijana akapatiwa jina ya huyo mzee. Ilikuwa inaenda hivyo.
Kwa hiyo hiyo ndio ilifanya, hiyo ndio ulizingatia hivyo ukiwapa watoto wako majina.
Ndio.
Haya basi, tunazidi kupata maana tofauti na maelezo kuhusiana na jinsi ambavyo jamii ya Wamasai inatoa majina kwa watoto wao. Na kama unavyoambiwa hapa kwenye jamii ya Wamasai, wanachozingatia sana si maana ya jina, lakini ni sifa ya anayebeba jina. Huyo anayebeba jina, sifa zake ziko vipi? Anakaa namna gani? Jamii inamchukulia vipi? Mzee hapa ananiambia hajui sana maana ya Rebeka na kwa limetamkwa vipi sana kwenye Biblia ama linasema vipi, lakini alilipenda tu na kumpa mtoto wake. Ni vizuri pia kufanya utafiti wa kujua maana ya majina, hususan yakiwa ni majina ya Kikristo unapompa mtoto wako. Kuna majina ambayo ni mabaya kwenye jamii ya Masai, pengine ukiitwa hiyo jina wewe labda ni mtu ambaye si mzuri.
Iko mtu uko na hasira na huwezi pea hiyo mtoto hiyo jina.
Kama gani?
Juu kupea hiyo jina ya hiyo mtu itashika na hiyo jina na itakuwa hiyo.
Ala. Yaani ukinipa jina mtu ambaye ana hasira na mimi nitakuwa na hasira hivyo hivyo.
Huwezi pea hiyo jina.
Aha.
Kama umekuwa mbaya huwezi pea jina ya hiyo jina.
Aha.
Kama hiyo mtu umekuwa tajiri, na pea hiyo jina ya tajiri. Ndiye akuwa tajiri.
Ukisema tajiri unamaanisha nini? Ni kuwa na ni nini kwenye jamii ya Wamasai?
Orkarsis. Orkarsis.
Ehe. Oh.
Ile mtu iko na mali.
Aha. Na sasa kama huyu mtu mbaya ni baba yako na umezaa mtoto mvulana, utamuita jina ya huyo baba yako ama utakataa kwa sababu baba yako ni mbaya?
Hapana. Hapana.
Eh.
Huwezi pea hiyo jina. Yaani imekuwa naanda tu, anajua tu kama baba yangu imekuwa mbaya, huwezi fuata hiyo jina yake.
Eh. Oh, jina lake. Mhm.
Kama ni mzuri nafuata hiyo jina. Kama ni babu itapea hiyo jina kama yeye ndio imekuwa mzuri.
Aha.
Kama ni familia yangu tu napea hiyo jina. Kama ndugu napea hiyo jina. Lakini kama mtu ni mbaya huwezi pea hiyo jina, huwezi pea mtoto hiyo jina.
Mhm. Mhm. Kitu kimoja ambacho ninajifunza hapa ni kwamba Musa anasema ukimpa mtoto wako jina la mtu pengine ana hasira ama ni mtu mbaya, ile tabia pia itamfuata huyu mtoto wako. Kwa hiyo ni vizuri pia kwa makini unapompa mtoto wako jina, usije ukampa jina ambalo la yule mtu ambaye si mzuri, alafu zile tabia pia zimfate. Sijui, nafikiri kwamba pia hata Wakristo tunaamini hivyo, hata watu wengi tunaamini kwamba unaweza mpa mtoto wako jina pengine mawazo ama mahangaiko ama mashaka, huyu mtoto unatarajia awe namna gani kwenye maisha. Ni hivyo ndivyo ambavyo unasema Musa.
Ni hivyo.
Hasa kama jina lako wewe.
Kama sasa mimi anaitwa Musa. Anafuata maneno ya Musa.
Kwa nini ukuita jina lake? Kuna jina lake Masai? Unaitwa nani?
Naitwa Ntaloi.
Inamaanisha nini?
Na hiyo ni jina ya Kakuya.
Mhm. Oh, ya babu yako. Alikuwa mtu anakaa vipi?
Nimekuwa mtu mzuri sana.
Ehe. Kwa umefurahia hiyo jina?
Nimefurahi hiyo jina.
Mhm. Hasa nikija kwenye familia yako mwenyewe, umeniambia mtoto wako kwanza anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Masi Makungu.
Kuna Masi, Masi nani? Makungu, ulimpa jina Makungu?
Makungu lilikuwa ni jina la mama.
Ah.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
Ulimpa tu kwa sababu ni jina la mama, haukujua pengine maana ya jina Makungu.
Ya maana yake Makungu ni kama ni sawa na ile inaenenda na msimu wa mavuno.
Ah.
So ninafikiria kwamba katika hali hiyo kutokana na hali hiyo ya mavuno, haswa wakati chakula kinachotayarishwa, ndio jina hilo likatokea.
Ehe, ehe. Aha.
Yeah.
Na huyu mwingine amesema anaitwa Tabitha nani?
Huyo anaitwa
Ehe.
Tabitha Adisa, ambaye Adisa huyu ni jina la mtu wa kabila hiyo ambaye naye alikuwa tu ni mtu wa sifa.
Aha. Kwa nini Adisa? Ndo nimejua kwa nini anaitwa Tabitha Adisa, manake namfahamu. Adisa. Yuko na wanahabari na sifa ndani yake, zote ziko ndani.
Ziko ndani yake.
Huyu mwingine akaniambia anaitwa nani?
Huyu naye anaitwa
Ehe, Sara nani?
Sara Muhadia.
Ehe, hii mhadi ya sasa.
Muhadia,
Mhm.
hilo nalo lilikuwa ni jina la nyanya yangu.
Mhm. Mhm.
Nayo utaniwia radhi pia hiyo sikuweza kufanya utofauti.
Kufanya utafiti vizuri. Unafikiri kwamba ni vizuri basi hata katika kizazi cha sasa tunapompa mtoto jina, iwe ni jina la kinyumbani, ni vizuri kujua chimbuko la hilo jina?
Yani, kutokana na hayo vile vile umeniuliza ni ya muhimu sana, na ndiposa nimeanza hivi karibuni kuanza hata nami kuweza kufanya hali hiyo ya utafiti, kuweza kuelewa mbona majina, kwa sababu umuhimu wa kuangalia mtoto anapewa jina gani.
Mm. Mhm. Mhm.
Mara jina linapo, unajua jina huja na sifa ya mtu, jina huja na tabia ya mtu. So si ajabu kwamba mtoto akaitwa jina na kumbe jina hilo aliloitwa, tabia ya huyo mtu inamuingia huyo mtoto kupitia jina.
Mhm. Mm. Mm. Ah. Kama mtu alikuwa ni mwizi, labda alikuwa mshirikina ama alikuwa mkorofi.
Ndivyo mtu wa jinsi hivyo, na ndio inafika mahala kuna mambo mawili, kwa sababu maybe kwa ajili ya utaratibu wa serikali, ikiwa utabadilisha jina itabidi kunayo hatua fulani. So mara nyingi mimi hushauri hivi, ndiyo jina linaweza kuwa alilopewa yule mtu ni jina ambalo labda lilielezea tabia mbaya ya mtu fulani, na lakini tena unaona tunapopokea wokovu, neno la Mungu kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17 inasema kwamba ya kale yamepita, tazama mambo yote ni mapya. Mtu anaweza kuwa analo hilo jina, lakini alipokuja akaweza kuingia katika mkataba na Kristo Yesu, akasema kwamba ndiyo jina hili niko nalo, hivi ndivyo linalomaanisha, lakini kwa sababu nimepewa hilo jina na mimi ni mwenye haki, sasa ninakanusha zile nguvu zinazoandamana na jina hili zisiwe sehemu yangu.
Kwa hiyo badala ya kubadilisha kwenye karatasi, unalibadilisha kwenye ulimwengu wa roho. Kwamba sasa nitakuwa Nekesa mwenye ni mpya, si yule wa zamani.
Unabadilisha kwenye ulimwengu kabisa kabisa.
Sitakuwa na tabia zile za kitambo.
Ehe.
Kwa hiyo ni muhimu kwa yule ambaye amepewa jina yeye mwenyewe pia kujua ili jina ambalo nimepewa nisiitwe tu jina, nijue lina maana gani, hata kama nilipewa jina la mtu alikuwa na tabia gani, vitu kama hizo.
Aha. Aha. Ni ya muhimu sana, ni ya muhimu kuweza kufanya utafiti huo kwa sababu mara nyingi, na si ajabu utakuta kwamba mtu akapewa jina na ukiangalia mienendo yake, ukaangalia tabia zake, mtu huyu amechukua tabia za jina hilo. So ni vizuri kuweza kufanya huo utafiti. Nakubaliana na wewe.
Siku hizi sasa ni ya kanisa. Ukizaa mtoto unampeleka kanisa na kondoo. Unashika kondoo unampeleka kanisa. Sasa pasta anaenda anampatia jina kama wewe pasta anakuuliza umeita nani? Kama hujampatia jina, pasta anampatia. Lakini kama umempatia, pasta anabariki na hiyo jina.
Oh. Kwa hiyo sasa hivi mnapeleka tu kanisani na kondoo alafu aombewe na mrudi nyumbani. Na nyumbani pia mtafa.
Tunapatiana hiyo kondoo kanisani.
Oh.
Na unaombewa tu mtoto unarudisha nyumbani, kondoo inaenda na pasta.
Ah. Na nyumbani mnafanya sherehe yoyote ama kanisa ilikuwa imemaliza mambo yote?
Kanisa inamalizanga mambo yote.
Unaonaje, hii ya sasa hivi ni nzuri ama ile ya kitambo ndo nzuri?
Sasa hii tunaona sasa hii ndio mzuri juu hakuna kimila yoyote. Najua saa ingine ile ya kitambo, saa zingine unaweka hiyo pombe, wasee wanapigana, sasa unaona hii ndio sasa ndio mzuri.
Mtoto wako wa kwanza ulimuita nani?
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Soila.
Inamaanisha nini Soila?
Soila ni shosho wangu.
Oh, ni shosho wako. Alikuwa mtu mzuri kwa sababu nimeambiwa mtu kama si mtu mzuri hawezi.
Ni mtu mzuri na alikaa sana miaka mingi. Sasa siku alikufa ni kulala tu alilala.
Ehe, alikuwa amekaa miaka mingi kabisa. Na ukasema hii nitapea mtoto wangu. Ala. Na unaona vipi kwamba hii tamaduni yenu ya kupeana majina hii unaiona aje? Ni mzuri, inafaa kuendelea kufuatwa hata wengine wanavyoendelea kuzaliwa endelee kufuata hiyo, ama unaona aje?
Hiyo jina ni hiyo, hii kimila yetu ni mzuri sana, hatuwezi wacha. Juu ukiona sasa hii majina yetu pali imetokea, unaona ni mzuri. Juu ukipata mtu amekaa sana miaka mingi, unampatia mtoto wako hiyo jina, ya sasa mtoto wako anafuata hiyo tabia.
Haya basi, hamna la mno ndani ya jamii yetu siku ya leo. Tutazidi kuangazia tamaduni na kanuni ambazo jamii na lugha mbalimbali wanavyotoa majina na ni yapi ambayo wanayazingatia. Ena Eli Luseno, hadi juma lijalo, kwa heri.